Sifa na kumtukuza yeye aliye juu. Kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba kwa pamoja tusome Zaburi namba 10. Zaburi namba 10. Zaburi namba 10 kwa ajili ya tafakari ya asubuhi. E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa ila zao zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi chake cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zake zote ziko juu asizione. Adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi sitakuwamo tabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Ukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri umuua asiye na hatia. Macho yake umvizia mtu duni. Huotea faragani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, umkamata mtu mnyonge, akimkokota wavuni mwake. Ujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, ameuficha uso wake, aoni kamwe. Bwana, uondoke, e Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwa nini? Kwani mdhalimu kumdharau Mungu, akisema moyoni mwake hatapatiliza. Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri, uyatwae mkononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Uuvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake, hata asione. Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea katika nchi yake. Bwana, umeisikia tamaa ya mnyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lao, ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya kuna wakati unaomba Mungu kwa ajili ya kuondokana na shida, unakuta kama Mungu asikii. Katika maisha haya kuna wakati unaona mtu anaonewa na kunyanyaswa mpaka anachinjwa, lakini Mungu kama haoni. Lakini maandiko yanatufundisha sio kwamba Mungu haoni, ni muda tu. Mungu ni Mungu wa kisasi, na wakati wa Mungu ukifika, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa tusiyoweza kuyajua wala kuyafikiria. Kwa ni muhimu sana tukajua mambo makubwa matatu ya msingi kutokana na kitabu ambacho tumesoma. La kwanza ni kwamba Mungu kuna wakati anakuwa mbali. Sio kwamba anakuwa mbali, anakaa kimya. Sasa Mungu kukaa kimya sio kwamba asikii. Mungu kukaa kimya ni tabia yake, na inahitaji subira ili Mungu aweze kuonekana katika jambo lolote ambalo analifanya. La pili, ukiona vita vimeinuka, ukiona matatizo yamekuwa magumu, ukiona shida zimekuwa ngumu, usihuzunike wala usikate tamaa, kwa sababu mukumbushe Mungu ahadi zake. Unajua kuna maombi ya kunung'unika. Biblia haikukatazi kunung'unika mbele za Bwana. Ndio maana mtumishi mmoja wa Mungu akasimama na Habakuki akasema, nitasimama katika zamu yangu nikamlalamikie yeye. Kwenda mbele za Mungu, wewe na Mungu, lakini ukimweleza Mungu, hivi inakuaje? Mbona naona bado mambo magumu? Mbona naona vipawa haviendi? Mbona naona kazi haiendi? Mbona naona maisha yanazidi kuwa mabaya? Ni jambo la kawaida. Biblia inasema kwamba leteni hoja kamili mbele zangu nami nitajibu. Lakini kumnunukia Mungu mbele za watu wengine, unaona Mungu Bwana, Mungu anijibu, hiyo ni dhambi na utapata laana. Kwa hiyo unaruhusiwa unapokuwa katika maumivu makubwa kwenda kuomba neema ya Mungu. Baba, ili jambo likoje? Naomba msaada. Mungu ni mwepesi. Mwanadamu ambaye ameumbwa kwa udongo hawezi kumshinda Mungu.
Na ukiamua kusimama katika zamu yako, Mungu ni mwaminifu sana na atatenda zaidi ya vile unavyoweza kufikiri na kuweza kuwaza. Kwa ufahamu huo, ongea na baba yako, mwambie nakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neema yako kuwemo nyumbani mwako. Ninaomba kibali kwenye ibada hii, ukaanze nasi na umalize nasi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya usiku uliopita, mshukuru kwa wiki iliyopita, mshukuru kwa wiki inayoanza. Mwambie Baba, nakuomba unisaidie. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Reba zekori rabashi regebazio robo shakori terebaza. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Rehema zako na fadhili zako kwa ajili ya watu wako kila asubuhi ni mpya. Uaminifu wako na ukarimu wako kwa ajili ya roho zetu Bwana unatisha. Asante kwa ajili Bwana unasikia dua. Wewe unaijibu maombi, tunaomba ukawe pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika, malaika ambao umezingira nyumba zetu, wametupa kibali, na hata asubuhi ya leo Bwana umetuwezesha kufika mahali hapa. Tunalibariki jina lako, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Na ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukaimiliki wewe, ukatamalaki wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu ukaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru kwa maana umeandaa wiki njema inaanza leo. Tunashukuru umeandaa mambo mazuri. Utatulinda na kila mabaya, utatuepusha na wabaya, utatusaidia na itakuwa ni wiki yenye baraka na ushindi. Asante kwa siku ya kwanza ambayo tumeanza leo ibada. E Bwana, anza nasi, tusaidie, twende pamoja na wewe wiki yote, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba pamoja tuimbe ule wimbo namba 61. Tumesikia mbiu Yesu aponya, utangazeni kote, Yesu aponya, tini amlio nchini na baharini, enezeni mbiu hii, Yesu aponya, imbeni na vitani, Yesu aponya, kwa nguvu ya Mkombozi, Yesu aponya, imbeni wenye shida, unapo umwa moyo, na kaburini imba, Yesu aponya, mawimbi ni uene, Yesu aponya, wenye dhambi jueni, Yesu aponya, visiwa na viumbe vilindi, itikeni na nchi Kwa neema ya Mungu, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tujifunze pamoja linaitwa kukaa peke yako na Mungu. Narudia, kukaa peke yako na Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye umeokoka, kuna wakati inabidi ukae peke yako na Mungu. Kwa maana gani? Mungu yuko mbinguni na anahitaji muda na wewe. Kwa ukiwa unataka kukaa sehemu ya kelele kelele na watu wengi, ndio maana kuna wakati inabidi uzime muziki, uzime vyote, ukae wewe na Mungu, roho yako iongee na Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Elia alikwenda kuomba porini huko mlimani kwenye miamba. Alipokuwa ametulia, akasikia sauti ya upepo mkubwa, Mungu akuwepo. Akasikia mawe kama yanapasuka, Mungu akuwepo. Akasikia kama mvua kubwa, Mungu akuwepo. Lakini alipokuwa ametulia peke yake na Mungu, ndipo sauti nyembamba ndogo laini ya upole ikaongea naye. Anaongea kwa sauti ya upole. Unajua, mtu mwenye nguvu hahitaji kutisha, hahitaji kusema utaona. Yeye akiongea imekuwa. Na Mungu ni mstaarabu, na ndio maana hata Roho Mtakatifu ni mstaarabu. Ndio maana tunasema ukiona kuna sauti ndani yako inakwambia fanya, usipofanya utakufa, jua sio Mungu, kwa sababu Mungu hana haraka. Unajua, ukiwa ni mtu ambaye ndio mkubwa, huwa anasema hivi, kule barabarani tunapopita asubuhi, wakati mwingine tunasimamishwa kwa sababu mheshimiwa rais au kiongozi mkubwa anapita. Kwa hiyo yeye huwa hana haraka. Yeye akiwa nyumbani kwake aseme, "Hey, jamani, watu wananisubiri barabarani huko, ngoja nikimbie." No. Ukishakuwa mtu mwenye mamlaka, unatembea kwa muda wako, unaweza kurudi ndani na kanywa chai dakika chache. Nyinyi mtakaa mnasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni mfalme, kwa ana sifa za kifalme, ana sifa za ubwana, na sisi ndio viumbe vyake, na hatuna namna nyingine isipokuwa kumwabudu na kumtumikia. Sasa Mungu anahitaji muda wa utulivu. Hebu tuangalie Bwana Yesu alichotufundisha kuhusu muda wa utulivu na Mungu. Ninatamani ujue kuna wakati uhitaji maombi. Kuna wakati unahitaji tu kupata muda wa utulivu na Mungu, alafu mengine yote Mungu anayamaliza. Kitabu cha Luka cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 6, Bwana Yesu anasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini. Baba yako anaye sirini atakujazi. Kuna mahali panaitwa mahali pasiri ambako lazima kila mtu wetu ambaye yuko hapa, kila mmoja wetu aweze kuwa napo. Bwana Yesu anatufundisha namna gani ya kuweza kusali, na hata anapoendelea pale mbele mstari wa 7 na wa 8 mpaka wa 13 anaelezea kuhusu namna ya kusali unapoingia mahali pako pasiri. Na nimekwambia kila siku, kama kuna kitu nakitumia kuongoza maombi yangu ya binafsi ni sala ya Bwana. Hakuna sehemu imeandikwa sala ya Bwana, ni sala ya imani, kwa sababu sio sala ambayo Yesu alisali, ila alitufundisha tuweze kusali. Lakini tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 14 ule mstari wa 23 pia tunaona kitu cha tofauti. Anasema Mathayo sura ya 14 mstari wa 23, sikiliza kwa makini. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani. Yesu Kristo alikuwa anaenda mahali pasiri palipotulia, kukaa peke yako mahali pasiri. Lakini kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema Bwana Yesu kulipokuwa kumekuchwa asubuhi, aliamka mapema asubuhi, akaenda mbali pasipokuwa na watu, akamwomba Mungu huko. Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35, maandiko anasema, nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Wengi wetu Na natamani ujenge hiyo tabia, maombi ya alfajiri. Haya maombi tunakuja hapa ni maombi ya umoja, ni muhimu, lakini kuna maombi binafsi ambayo natamani uanze kujenga msuli na msingi wa kuwa nayo. Kuna wakati inabidi ukae na Mungu, wewe na muumbaji wako, kuongea naye yeye tu, mkisikilizana kwa lugha ambayo mnaweza kuelewana. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari ule wa 12 inatuambia tena, anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, hivi mikesha mbona kwenye Biblia sijaona? Mkeshaji wa kwanza alikuwa Bwana Yesu. Na wakati mwingine najiuliza, hivi kule mlimani silikuwa na nyoka? Kulikuwa na wadudu? Si kulikuwa na mbu? Ilikuwaje? Lakini inanifundisha somo la imani kwamba ukiamua kumtafuta Mungu hakuna unachokiogopa. Lakini pia inanifundisha somo la imani kwamba Mungu anawalinda watu wake. Mungu huwa hakosei. Na ndio maana anasema kama hujajitoa kufika hatua ya kuiuza nafsi yako kumwachia yeye, bado hujaokoka. Ni lazima ukubali kuna wakati inabidi upitie wakati mgumu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kwa maombi na kilio, ili upate mpenyo unaotakiwa. Vinginevyo miaka itakwenda mingi sana. Na ningependa mtu yote ambaye katika timu ya maombi ambayo inakuja asubuhi, ni kuone maisha yako baada ya miaka miwili mitatu sio yule tena. Nione uchumi wako ukibadilika, nione maisha yako yakibadilika, nione ukiweza kuwa na mawazo mapana na kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hatumwabudu Mungu ambaye ni mashine, tunamwabudu Mungu anayetenda zaidi ya kutenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nategemea, kwa sababu unakuja kwenye mlima wa maombi, hutakuwa vile ulivyo, na muda sio mrefu utamuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 tunasoma, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu mwenyewe alikuwa anaenda porini. Ninatamani ujenge msuli wa kuweza kumtafuta Mungu ukiwa peke yako. Tunapomalizia asubuhi ya leo ni kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza, ambapo inatufundisha unapoenda kukaa na Mungu peke yako unaenda kufanya nini hasa, unatakiwa ufanye nini. Sikiliza kwa makini ili kuweza kujua kwamba huyu Habakuki alikuwa anafanya nini huko, au Bwana Yesu alipokuwa anaenda kule porini peke yake alikuwa anafanya kitu gani. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu litakusaidia na wewe kusimama hapo hapo, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hajabadilika hata siku moja. Mungu wetu tunamsoma kitabu cha Mwanzo, ndio huyo huyo Mungu wa kitabu cha Ufunuo. Sisi tunabadilika, miaka inapita, vizazi vinakwenda, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu kwa ajili ya watu wake. Ninatamani umjue sana huyu Mungu, na ndipo itakapokuwa kufanikiwa kwako. Umjue sana huyu Mungu, na ndipo itakapokuwa kuinuka kwako. Kwa nachokufundisha leo ni njia ambayo ni ngumu sana, lakini ndio njia ambayo inaweza kukutoa kutoka pale ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Wangapi hapa tuliokuja asubuhi ya leo tumesimama katika zamu zetu? Natamani kuanzia leo usimame katika zamu yako. Zamu yako inaweza kuwa saa 8 usiku, zamu yako inaweza kuwa saa 9 usiku, zamu yako inaweza kuwa saa 10 usiku, zamu yako inaweza kuwa saa 11 asubuhi. Naomba utambue kwamba kabla kujakuchwa, tafuta muda wa kuwa peke yako na Mungu. Utakusaidia kubadilisha historia yako. Ule usingizi ambao unautamani upo tu, na ukiwa mzee ndio utalala sana, lakini hasa kwa vijana ni wakati wa ujana unatakiwa utengeneze maisha ya uzee wako. Kwa ni muhimu kukaa na Mungu ili akufungulie milango, afungue akili, akupe hekima ya moyo ili uweze kuyafanya yale ambayo yanapaswa kufanya kwa wakati wa ujana, kwa sababu kuna siku ngumu zinakuja, siku ambazo utatamani zirudi nyuma na ujana utakuwa umeshakuita. Kwa natamani ujenge msuli wa kukaa peke yako na Mungu huyo aliyekuumba na kumlingana kwa muda mrefu, sio chini ya saa moja. Na watu wanapokuja asubuhi, unakuja kujifunza neno, unakuja kuomba tena, unakuwa ni mashine isiyopingika na mtu. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele yako akaweza kuishi, kwa sababu unakuwa na nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Kwa naomba tuangalie pamoja Habakuki Sura ya 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni ya wakati ulioamuliwa, inafanya haraka na kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mpendwa katika Bwana, Mungu anawajibu watu wake kwa njozi. Mungu anawajibu watu wake kwa kusema moja kwa moja. Kwa naomba utambue, unapoanza msingi wa maisha wa kuwa na muda na Mungu peke yako, Mungu atajibu haja za moyo wako. Lakini lazima uwe na haja za moyo wako. Usiruhusu maisha ya kuishi ambao unaishi kwa sababu tu unaishi. Natamani uwe na maisha unaishi kwa sababu. Hapo ulipo, jua katika kambi ya mafunzo. Hii ni kambi kwa ajili ya kupeleka kwenye kiwango kingine. Ili ukijenga msingi hapa, hata Mungu atakapokupa utajiri na mali nyingi hautakusumbua. Ukijenga msingi hapa, hata Mungu atakapokupa neema na baraka nyingi havitakusumbua. Utatembea bado na Mungu na ulinzi wake utakuwa pamoja naye. Kwa asubuhi ya leo tunaenda kuharibu kila nguvu ambayo inazuia utulivu na Mungu katika maisha yako. Tunaenda kuharibu kila kazi ambayo inazuia utulivu na Mungu katika nafsi yako. Na Mungu tunayemtumikia atakusaidia. Tusimame. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya somo la leo. Baba yangu na Mungu wangu, kwa mamlaka ulionipa, ninakemea kila nguvu inayonizuia nisiwe karibu na wewe. Baba, ninaomba yoyote ambaye ananiwinda, nguvu yoyote ambayo imekusudia kunifanya kuwa makapi, leo kwa jina la Yesu ninaiamuru kufa kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia akili zangu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, yoyote anayetengeneza nira, yoyote anayetengeneza nira kwa ajili ya kunikabatanisha na vitu vya giza, roho za dhambi, roho za familia ambazo ni za kuzimu, ninafuta nira hiyo, ninafuta kiwanda hicho katika jina la Yesu. Ninajitoa katika kila aina ya nguvu za giza ambazo zimekamata familia yangu. Ninajiambatanisha na neema iliyomo ndani ya Yesu Kristo, ile nguvu iliyomfanya Bwana Yesu akaenda mlimani peke yake, akaenda mahali palipotulia peke yake. Naomba iingie ndani yangu ili Bwana nikaweze kuwa mwombaji, nikaweze kuwa mtu ambaye naweza kukaa na wewe nikakuabudu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninajitoa katika kila aina ya uchafuzi wowote wa kuzimu juu ya maisha yangu. Ninaomba akili njema, ninaomba neema, e Bwana, nikatembee na wewe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Kila aina ya matatizo Changamoto, uharibifu ambao unatokana na maisha yangu ya nyuma na uchafu niliofanya hapo nyuma, leo ninaomba, e Bwana, unitakase kwa damu ya Yesu. Ninaomba kibali, nahitaji muda na wewe, nahitaji kukaa na wewe, nahitaji wakati wa utulivu na wewe, katika jina la Yesu. Ninavunja kila aina ya sanamu ambayo inahusiana na mahusiano yoyote ambayo ninayo, ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninaivunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninajitoa katika uchafu wote ambao unanifanya nikose utulivu katika maisha yangu. Roho yoyote ya malalamiko, roho yoyote ya manunguniko, roho yoyote ya kukosa ujasiri, ninaikemea, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nahitaji kuanzia leo nipate wakati pamoja na wewe. Chochote kinachonizuia kupitia ibada hii ninakikemea kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Riba sekorienda rabashia rekamariendo robo sakorienda raba regabakandere masio korobosha regabakandirabasio tereba regabakariendo roboshiko. Chochote ambacho kimekamata eneo lolote la maisha yangu na kunifanya niwe mtumwa, ninakivunja leo. Chochote kinachokamata kanisa na kufanya kanisa likose msimamo na nguvu, ninakivunja leo. Ninaomba Bwana, kanisa ni mali yako, ukapate kuliosha kwa damu yako na neema yako ikatembee katikati ya kanisa. Roho yoyote ya dhambi, roho yoyote inayokamata watu kuwa watumwa, ninaiamuru leo, vunjika, haribika na usirudi tena. Naomba kila mshirika mahali hapa Bwana apokee nguvu ya kusimama kwa ujasiri na kusonga mbele kwa moto. Watu wote ambao Bwana umewaita katika utumishi mahali hapa, ninaomba nguvu mpya, naomba ujasiri mpya, ninaomba neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ingia kwenye maombi yako, tuombee kwa ajili ya taifa la Tanzania, ombea pia kwa ajili ya kanisa. Mungu atoe neema kwa kila mshirika kwa jina la Yesu. Inua sauti yako. Baba, tunaombea taifa la Tanzania, tunaomba msaada wa kimungu juu ya taifa la Tanzania. E Bwana, tunajua kuna hatari kubwa ya kumwaga damu. Tunaomba uepushe roho ya kumwaga damu, ukalete amani Bwana, ukalete amani Bwana, hekima ikaingie kwa viongozi wetu, ukalete amani Bwana, libadilishe taifa hili Bwana, ukalete amani kwa ajili ya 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 nchi hii Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ya amani, tunaomba kibali Bwana, ukatoe kibali kwa viongozi wetu, wakaweze kuwa na moyo wa hekima, ili nchi ikaende kwenda kwa amani, kwa damu ya Yesu. Tunaliombea kanisa mahali hapa, yoyote ambaye amekuja kuabudu mahali hapa, kijana kwa mzee, ukawape neema ya ujasiri wa kiroho, wakaweze kusimama katika zamu zao, wakatimilize kusudi uliloweka ndani mwao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yao. Ninaomba kila mmoja, Roho Mtakatifu ukamtembelee, ukampe nafasi ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Niwatamkie siku njema ya baraka na mkono wa Bwana ukaweze kuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.